Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea mbele na tarehe ya bwana mkubwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tulikoma mtume baada ya kuwa ameondoka Madina ameenda zake Tabuk kwa ajili ya vita. Je, Tabuk alikaa siku ngapi? Alikaa muda gani Tabuk? Na Tabuk alipofika alifanya nini? Aqama Rasulu sallallahu alayhi wasallam bitabuk ayaman, mtume alikaa Tabuk masiku. Katikati ya siku ambazo kwamba aliokaa, jaahu Yohana sahibu Aila, alimkujelea bwana anaitwa Yohana anayetoka sehemu za Aila, na Aila ni mji ambayo kwamba uko baina ya Shami na Hijaz. Aila ni mji ambayo kwamba uko baina ya Shami na Hijaz. Huyu bwana alikuja katika siku ambazo kwamba mtume yuko Tabuk. Wamau ahlu Jarba, huyu bwana alikuwa pamoja na watu wa Jarba. Na Jarbani ni wapi? Jarba ni qaryatun junubi ashami. Jarba ni kijiji kilichoko kusini mwa Sham. Naam. Wa ahlu Adhrah, na watu wa Adhrah, wa ahlu Mina, na watu wa Mina. Na Adhrah ni kijiji ambayo kwamba vimo ndani ya Shami na Mina. Walikuja kufata nini? Fasalahuhu, kusulihiana na mtume. Ndio mtume kusiwe na mapigano bwana, tumekubali tutatoa fidia, tutatoa kodi. Wakakubaliana mtume, fawatahum al-aman, na mtume akawapatia amani, bimaana vita havikukua. Baada hapo mtume akawaita masahaba zake. Hapa ndo utajua Mtume Muhammad huyu bwana mtume angetumia ule utume wake na ubwana wake na usaidi wake, lakini mambo yake yalikuwa haendi hivyo. Kila jambo akiwashauri maswahaba, akawaita maswahaba zake akawaambia, fi siri la mau abadu min Tabuk, waende zaidi hapa kuliko Tabuk. Yani mtume aliwaambia, muonaje tuendelee zaidi hapa Tabuk, tuende Shami, tuende huko na huko. Akawashauri, mwasemaje? Na alikuwepo maswahaba na alikuwa ana uwezo wa kusema la, haya tuendelee, lakini la, hakutumia ucheo chake. Awaita maswahaba kumshauri. Umar akamwambia mtume, faqala lahu Umar, mtume akamwambia, ya Rasulullah, in kunta umirta fasir, acha kutushauri mtume, ikiwa ni amri imetoka kwa Allah twende, haina haja tushauri. Na Umar ndo huyo. Wakati Abdullah bin Ubay anazikwa, mtume alikuwepo kwenye kaburi. Umar akaja akamwambia mtume, utasimamaje kwenye kaburi la mtu mnafiki? Tumeishi naye akitufanya vitimbi. Na aya zikateremka, Mola akimkataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusimama katika kaburi la mtu aliyekufa akiwa na dhara ya unafiki. Huyo ndo Umar. Yalipokuja masala wake zake mtume, akiwemo binti yake Umar Hafsa, Umar alitamka maneno bi asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin tayyibatin. Haya ni maneno yalikuwa ya Sayyidina Umar, ikateremka ni aya. Huyo ndo Umar. Umar anamwambia Mtume, ya Rasulullah, in kunta umirta fasir, sisi hatuna mambo ya kushauri, ikiwa ni amri imekuja twende zaidi ya hapa, twende tukafanye da'wa. Angalia majibu ya Mtume. Faqala alayhi salatu wasallam, Mtume akamwambia Umar, la law kuntu umirtu bisairi lam astashir, ingekuwa nimeamrishwa ni amri yankuja singewashauri, lakini na washauri mwaonaje? Basi ikawa shauri kutoka, wakarudi zao Madina, kuelekea zake Madina, yani wakarudi majumbani. Sasa kizaza kiko hapa kukaribia kuingia Madina. Hawa wanafiki walioacha nyuma walitengeneza msikiti wao unaitwa Masjid Dirar.
Wakajua Mtume atakapotoka zake vitani tutamuomba aje atuswalishe katika msikiti wake. Ndio msikiti alikuwa ameweka kwa ajili ya kumumaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na msikiti wameweka kwa ajili ya kuvunja msikiti wa Mtume ambao aliujenga sehemu za Quba. Ndio tarehe inatuambia walamma qaruba min almadina jaahu jama'atun min almunafiqin, alipokaribia hapo Madina wakamwijilia yeye kikundi kutokamana na wanafiki, talibina minhu, wakimtaka yeye Mtume an yusalla lahum fi masjid Darar, au wasalishe wao katika msikiti wa Dharar, msikiti wa madhara huu, yani msikiti ambao kwamba uliasisiwa si kwa ajili ya takwa. Mola akamkataza. Mola anatuambia ndani ya Qur'an, walladhina ittakhadhu masjidan darara wa kufran wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa liyahlifunna in aradna illa alhusna wallahu yashhadu innahum lakadhibun la taqum fihi abada. Mola anamwambia Mtume Muhammad, la taqum fihi abada, usisimame ndani yake kabisa. La masjidun usisa ala taqwa, ule msikiti ambao kwamba ulianzilishwa kwa ajili ya takwa, uchaji Mungu, min awwali yaumin, kutoka siku ya kwanza, ahaqu an taquma fi, ndio wenye haki zaidi usimame ndani yake. Fihi rijalu yuhibbuna an yatatahharu, ndani yake kuna wanaume, kuna watu wapenda kujitahirisha. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Mola subhanahu wa ta'ala apenda wenye kujitahirisha. Masjid Quba alimwambia usiende huko Masjid Darar, simama huko Masjid Quba, ndio msikiti ambao kwamba ulianzilishwa kwa ajili ya ikhlas, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuweza kwenda Masjid Darar baada ya kuwa amepewa wahai, baada ya kuwa amepewa habari ubaya wa ule msikiti. Na Mtume aliwauliza ansaba bibi nai, aliwauliza kwa nini umeujenga? Fahalafu billah, angalia maneno ya Mola. Mola alisema watakuapia, wallahi sisi tumeujenga kwa ajili ya uzuri tu, kwa ajili ya Waislamu. Na Mtume mwenyewe alipouliza wakamjibu hivyo hivyo, fahalafu billah, wakaapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, in aradna illa alhusna, Muhammad bana hatukujenga isipokuwa ni kwa ajili ya wema, kwa ajili ya uzuri, ili watu waje waswali. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, wallahi akiwa Mungu anashuhudia hao watu ni warongo. Fa amara alayhi salatu wassalamu ashabahu bihadmihi fafaaluhu. Mtume akaamrisha masahaba zake, uvunjeni huo msikiti. Si msikiti wa khair, ni msikiti wa madhara, ndio ukaitwa Masjid Dharar. Kwa hivyo inshallah tutakuja kuendelea mbele baada ya kuwa Mtume ameingia ndani ya mji wa Madina, kitu gani kilifuata? Je, masahaba waliishi katika maisha gani? Na usichoke kutufuatilia. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.